Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Wiki iliyopita tulimaliza kueleza tabia za dunia na kwamba dunia ni mahali panaweza pakamdanganya mtu na dunia ni mahali pa mitihani. Tukaisoma aya maarufu, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na mwisho tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameleta sehemu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba hii dunia, alipotuleta sisi duniani, alikuwa ataka sisi tutumie dunia ili iwe ni mahali pa kutufikisha akhira. Mu'min anatumia sehemu yake aliyopewa hapa duniani ili ajenge akhira yake. Mwenyezi Mungu aliposema wala wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau ile sehemu mtu aliyopewa duniani. Ile sehemu aliyopewa yeye sasa ndo anaitumia, ndo anaifanyia kazi kujenga akhira yake. Tukasema leo tutazungumza kuhusu mu'min anaishi vipi hapa duniani. Mimi nataka kusema kuwa hii ni sehemu muhimu sana katika maudhui hii ya akhira, na ni sehemu muhimu katika haya masala ya dunia. Tukizungumza masala ya dunia, kuanzia tuanze, hii yaweza kuwa ni darsa ya 6 tukizungumza kuhusu dunia, kwa sababu kulikuwa na utangulizi na mfano wake. Kwa hivyo hii darsa leo na pengine inayofuata ni muhimu kwa sababu ya tujue tutakavyotakiwa kuishi hapa duniani. Sisi baada ya kuona tabia za dunia na baada ya kuona hatari ya dunia ile ambayo kwamba sisi tunaikimbilia mara nyingine, tunaitafuta, ni muhimu sasa mu'min ajue anafaa aishi vipi hapa duniani. Mtu akinunua simu huwa ataka kujua ile simu yafanya kazi vipi. Mtu akihama mtaa fulani huwa ataka kujua ule mtaa uko vipi, karibu na hospitali, karibu na shule, karibu na kazi, karibu na mahali pa kupanda matatu. Mtu akiwa na gari vile vile, na dunia ni vile vile, sababu tunaishi hapa duniani, ni muhimu kujua tunafaa kuishi vipi. Mimi siogopi kusema ni wachache wanaojua namna ya kuishi duniani. Sisi wallahi tuna bahati kupata fursa hii, sisi ambao tumehudhuria hapa na wale ambao kwamba wataipata hii darsa baadaye. Tutajaribu sisi kupitia aya na hadithi kujua tunafaa kuishi vipi duniani. Jambo la kwanza, mu'min hapa duniani yeye anafaa ajue kwamba kuna vitu vitatu. Kuna al-insan, mwanadamu yeye mwenyewe kwanza, alafu kuna al-kaun, hii dunia, alafu kuna al-hayat, maisha. Mimi nafaa kujua vitu vitatu hivi viwe wazi kabisa mbele yangu, kwamba kuna mimi mwanadamu, alafu kuna maisha yenyewe, alafu kuna na dunia yenyewe. Na vitu hivi vitatu vimeshikana, mwanadamu mwenyewe na hii dunia na maisha yake. Vitu vitatu hivi vimeshikana, na atakaye kuelewa vitu vitatu hivi vizuri, huyo ndo atajua kuishi duniani. Yule anayejua kwamba kuna maisha yake, kwa sababu yeye akijua kwamba kuna maisha yake atajua kwamba maisha yake ni muda maalum. Baada hapo ataondoka, ule muda aliopewa ataufanyia kazi. Na yeye atakapokujua kwamba kuna hii dunia, hii dunia Mwenyezi Mungu ameituma imtumikie huyu mwanadamu. Wasakhara lakum ma fi samawati wal ardi jami'an minhu, Suratul Jathia. Mwenyezi Mungu amesakhirisha kila kitu kumhudumia mwana. Umesema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard jami'an minhu, Vyote vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini kumhudumia huyu mwanadamu na uhai wake vile vile. Uhai wake sasa utakuwa una muda maalum. Kwa hivyo vitu vitatu hivi akielewa huyu mu'min, yeye atajua namna ya kuishi hapa duniani. Kuhusu masala ya kauni ya dunia, masala ya maisha, masala ya mwanadamu ni masala marefu. Sitaki kuingia zaidi ya hapo, lakini baadaye siku ya siku tutakuja kuelezana vizuri. Mu'min, jambo la pili hapa duniani, yeye anatakiwa awe anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ile twaa ya Mwenyezi Mungu haikamiliki mpaka twaa ya mtume alayhi salatu wassalam. Kul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Twaa ya Mwenyezi Mungu na ya mtume imeshikana. Lakini ulil amr, angalia ile aya maarufu, Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Kwenye ulil amri Mwenyezi Mungu akusema wa ati'u ulil amri minkum kwa faida. Sasa jambo la pili, sisi tunatakiwa tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na kwenye hii twaa tunafaa tutahadhari kabisa imani yetu isichafuke. Nafaa tutahadhari katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, imani isichafuke. Imani inachafuka inavyochafuka viatu. Imani inachafuka inavyochafuka gari. Imani ya mtu inaweza kuchafuka inavyochafuka floor ama carpet. Inachafuka imani ya mtu. Na imani ya mtu vile vile inaongezeka na inapungua. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inaongezeka mtu akimtii Mwenyezi Mungu, na imani inapungua polepole mtu akimaasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu masala ya kwamba sisi tumelazimishwa duniani kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Anfal aya 24, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi mlioamini, mimi nimetiania baadaye siku za usoni tukimaliza maudhui hii na tukirudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, nataka kuzifuata ya ayyuhalladhina amanu kwenye Qur'ani. Tangu Al-Baqara tuanze kuzisoma ya ayyuhalladhina amanu, tumepewa ujumbe gani? Mojawapo ni hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati Mwenyezi Mungu na mtume wake wamewaita kwenye jambo lenye kuwapatia uhai. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu anaingia katikati baina ya mtu na moyo wake. Mufassirina wametafsiri aya hii tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu anaingilia katikati baina ya mtu na matamanio yake, na tafsiri ya pili baina ya mtu na ajali yake, mauti yakifika, yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun, na kwamba mwisho mtakusanywa kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii inatuonesha tumelazimishwa sisi kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, tukiambiwa tufanye kitu fulani na tukiambiwa tuwe mbali na kitu fulani. Aya nyingine Suratul Ahzab, sura 33 aya 36, Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haifai kwa mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke Mwenyezi Mungu akihukumu jambo na mtume wake. Idha qada Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wakipitisha amri ya jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatufai kuwa na choice sasa, hatufai kuwa na khiari, nitafuata ama sifuati. Hiyo hatufai sisi kuwa na hivyo. Aya Mwenyezi Mungu anasema waman ya'sillaha wa rasulahu. Hii aya imeshikana maana na kule nyuma, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani kuonyesha ikiwa mtu atakuwa na khiari amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya mtume, ashamuasi Mwenyezi Mungu. Ndio asema waman ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, mtu huyu amepotea upotevu ambao uko wazi.
Banu Israila waliingia kwenye mtihani huu wa kuchagua amri, nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh, tutaamini amri hizi na amri hizi si. Banu Israila wakazikataa. Mwenyezi Mungu wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahu dhulla, Mwenyezi Mungu alilinyanyua jabal akaliweka juu yao, kaannahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, wakafikiria labda ile jabali Mwenyezi Mungu ataliachilia liwaangukie. Makosa yao walimwambia Nabii Allah Musa, nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh. Na malasaf leo sisi huchagua hukumu pia. Malasaf yani hatufai sisi kuchagua hukumu za Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, mu'min hapa duniani anatakiwa aishi hapa duniani maisha yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akifanya hivyo, akiishi maisha yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huwa anatafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu, aridha. Jambo la pili, anafanya amali zile akimkhalisishia Mwenyezi Mungu, akifanya amali zake zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, yeye huwa anaridhika na qadar na qadha ya Mwenyezi Mungu katika zile amri, katika yale maisha yake. Ye maisha yake yote anafanya ni ya Mwenyezi Mungu, anafanya mambo hayo akitafuta ridha za Mwenyezi Mungu, akifanya mambo hayo kwa ikhlas subhana ya Mwenyezi Mungu, na akiridhia ile qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ile aridha ni ibada inafanywa na moyo, sawa sawa na tawakkul, sawa sawa na ikhlas, sawa sawa na mahabbatullah. Hii ni ibadat qalbiyya, ni ibada zinafanywa na moyo. Vile vile mu'min akifanya kazi, anafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akilala, akila, akiamka, anachokifanya yeye anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ada inabadilika inakuwa ibada, inategemea tu nia yake. Sasa si maswahaba walihama wakaenda Madina, lakini walihama na nia tofauti. Ndio Mtume alipofika kule Madina akapata habari kwamba kuna bwana mmoja ameoa baada ya wiki moja tu, wewe umeingia Madina baada ya siku 3 ushaoa. Kumbe yule bwana alikuwa ana bibi ataka kumwoa kule Madina. Anamwambia subiri kidogo, subiri kidogo. Ilipotokea fursa ya kuhama, yeye akahama, alipofika tu kule akaoa. Ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyat. Hii hadithi inaitwa hadithu Mru'ul Qais. Hadithi alihama kwa sababu ya mama yake Qais, Ummi Qais. Hadith Ummi Qais. Yule mama alikuwa aitwa mamake Qais. Yule bwana alipohama tu akamwoa, ndo Mtume akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Huyu alihama kwa sababu ya kwenda kufanya nikah, atapata thawabu za kufanya nikah. Wa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Hadithi maarufu kwenye Al-Arba'in an-Nawawi, hadithi ya kwanza katika kitabu hicho. Sasa kila kitu mtu anakifanya kulingana na nia yake, inakuwa ile ada inabadilika, inakuwa sasa ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul An'am, mwisho mwisho wa Suratul An'am, aya 162 mpaka 163, kul inna salati, maarufu aya hii, wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana minal muslimin. Mwenyezi Mungu anasema kul inna salati, swala zangu, wa nusuki, nusuk ni ibada zangu zote ninazofanya, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, yote hayo lillahi rabbil alamin, nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. La sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana minal muslimin, na mimi katika Waislamu. Kwa nini aya hii imemalizika wa ana minal muslimin? Kwa sababu ile neno Islam, kujisalimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inatakiwa vile vitendo vyangu vyote pia vile vile vimesilimu. Kula kwangu vile vile kumifuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwenda kwangu kazini kumifuata amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na mu'min, jambo la nne, anaishi hapa duniani ikiwa ule moyo wake umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile inaitwa as-silatu billah. Moyo wake umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Yeye akimuomba awe anahisi Kwamba moyo wake umefungamana na Mwenyezi Mungu, akimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu, akimtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anafaa aamini kwamba hana mwingine ila Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hizi aya nazozisoma sasa tulizisoma tulipokuwa tunasimulia majina ya Mwenyezi Mungu, zimerudi tena aya hizi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Fatir aya 15, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakir, hamuna chochote, ndio fuqara nyinyi, yani munamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu ndio ghani, hahitaji mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Alhamid ndiye mwenye kushukuriwa. Mimi nikiinua mikono nikiomba nafaa niamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ghani na mimi sina chochote, ana alfaqir, mimi ni fakir mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Vile vile hidaya, mtu kwamba yeye anaswali, anafanya adhkar, amekaa darasani hapa, anafaa ajue kwamba si elimu yake wala ujanja wake wala uwezo wake wala fikra yake. Ilitokea tu sababu alikuwa anapita akasikia darasa akakaa, ili kwa sababu Mwenyezi Mungu akampitisha, ama ni sababu fulani akamuita hapa, ama fulani bwana njoo darasa. Ile huwa ni sababu Mwenyezi Mungu amezitumia zile sababu. Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, lau si Mwenyezi Mungu hatungeongoka sisi. Hiyo Suratul A'raf aya 43. Kwa hivyo moyo wa muumini unatakiwa umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, katika swala, katika adhkar zake, katika ibada zake. Akiingia msikitini awe kweli yeye amehisi yuko nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, awe kweli amehisi adhkar, awe sio kwamba anafanya adhkar moyo wake uko mbali, anaswali anatakiwa moyo wake uko ndani mwa swala. Ndio Mtume alikuwa anasema mara nyingi katika dua zake, wanavyuoni wa hadithi wanasema, hadithi inasema kana yukthiru, Mtume alikuwa akisoma dua hii sana katika adhkari zake, akisema kwamba ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Hadithi pokea na Imam Ahmad na Ibn Majah. Ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, uthubutishe moyo wangu katika dini yako, kwa sababu moyo unabadilika haraka sana. Tulisimulia darasa za moyo sasa kitambo kidogo kuhusu tazkiyatun nafs. Mtume akisema kwamba nyoyo za wanadamu ziko kwenye vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anageuza Mwenyezi Mungu anavyotaka zile nyoyo zetu. Mtu aweza kwamba ameshika remote control kwenye nyumbani kwake peke yake, ama akafungua Maka akaangalia Maka, akaona live Maka watu wanavyofanya tawafu, wanavyoswali. Swala ya Maka ikimalizika, huyu huyu akaenda akafungua channel nyingine. Sasa hivi ameangalia Maka, moyo wake ukamtuma, akaenda akaangalia movie ambayo ni chafu, ama akaenda akaangalia programu nyingine ambayo ni chafu. Ni yeye alikuwa akiangalia Maka. Qalibal qulub, nyoyo zinavyobadilika. Ndio Mwenyezi, ndio Mtume akawa kila wakati anasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, uthubutishe moyo wangu katika dini yako. Hii ni dua si tunafaa tuitumie sana sasa, mazingira yalivyobadilika kule nje, maisha yalivyokuwa magumu kule nje, changamoto tunazopitia sisi katika imani. Watoto wetu tunafaa tuwafundishe hii dua, watoto wetu tunafaa tuwahifadhishe, wawe wanaisoma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, kwa sababu dua ni kitu kimoja cha kumhifadhi mtoto. Jambo la tano katika sisi waumini kuishi hapa duniani, tunafaa tunaishi duniani lakini tunakumbuka mauti. Na darasa inayofuata tu ni kuhusu masala ya mauti. Tunafaa tukumbuke kwamba kuna mauti, kwamba kuna kuondoka. Hata kama tunaishi, tunashika, tunakula, tunalala, tunasafiri, tunacheka, lakini tujue kwamba kuna mauti, na tujue kwamba yale mauti ni hakika na yanatusubiri sisi. Katika maneno ya hikma wanavyuoni wanasema almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, mauti ni mlango na sote tutapita kwenye huo mlango. Darasa iliyopita nilisema lao ungekuwa watu wana survive na mauti, wanaokoka na mauti, wengeokoka mitume, watu ambao kwamba walikipata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Lakini wao waliondoka duniani na sisi vile vile tutaondoka. Na mtu akiamini kwamba ataishi duniani akiwa anaondoka, kwa yeye ataondoka, ndio anajua namna ya kuishi duniani. Hii dunia haimdanganyi. Hii dunia kwake yeye anajua namna ya kuitasarrafu, anajua namna ya kuikontroli dunia, akijua kwamba yeye ataondoka, akijua kwamba wakati ukifika hakuna ujanja, ataondoka duniani, amali zake ndio zitamfuata yeye kaburini. Hadithi inapokewa na Imamu Tabarani na Al-Hakim. Anasema kwamba Jibril alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayit, ewe Muhammad, ishi utakavyo kuishi, lakini wewe utakufa. Ndio maana mayit, ile ya ina shadda, tofauti ya ikiwa na shadda na ya ikiwa na sakna. Neno hili mayit ikiwa na shadda ni kwamba wewe utakufa. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammad utakufa na wao watakufa. Sasa Jibril anamwambia Mtume, ya Muhammad, ish ma shi't fa innaka mayit, ishi utakavyo kuishi, lakini wewe utakufa. Ile ya ikiwa ina sakna ndio mtu ashafariki, hana tena uhai. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, ya hapa ina sakna sababu ashakufa. Wa'mal ma shi'ta, jambo la pili, fanya utakavyo kufanya Muhammad, unavyopenda, fa innaka majziyun bihi, utalipwa kwa ile jambo ulilofanya. Zuri utalipwa zuri, na baya utalipwa kwa baya. Na malipo mara nyingine yanakuwa ni hapa hapa duniani kabla ya akhira, na pengine kutakuwa na malipo hapa duniani na malipo akhira. Jambo la tatu, Jibril anamuhusia Mtume akimwambia, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende utakavyo kumpenda mtu, kwa miaka utakavyo kumpenda, kuna siku mutatengana, ima yeye ataondoka duniani ama wewe ndio utaondoka, utamwacha hapa. Wa'lam anna sharafa almu'min salatuhu billayl, utukufu wa mu'min ni kwamba yeye ataamua kuacha kitanda chake asimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio cheo cha mu'min. Mtu ataka kujua yeye ana cheo, ajiangalie, anaswali qiyamul layl ama haswali, anaswali tahajjud ama haswali tahajjud. Ikiwa mtu anaswali tahajjud, basi huyo ndio mwenye cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa izzuhu, na utukufu wake vile vile, istighnauhu anin nas, ni yeye asiwahitajie watu kwenye yale mambo ambayo kwamba aweza kuyafanya, asimuhitajie mtu ila kwa dharura inaruhusiwa. Kipindi fulani katika tarikhi ya umma wa Kiislamu, wakati wa moja katika daula al-Uthmania, mmoja katika makhalifa waliokuja daula Uthmania alikuwa mtu wa dini sana. Ilikuwa ikifika saa 8 usiku kuna watu wanaamshwa qiyamul layl, yule atakayekuamka usiku aweze kuamshwa aswali. Zamani kwa hakuna saa, hakuna alam. Angalia daula ikiwa hivyo, ndio daula Uthmania ikawa ina mambo mazuri waliofanya. Hivyo hivyo daula Uthmania kuna kipindi fulani waliyafanya mambo ambayo kwamba hayakubaliki hata kwenye akili, lakini walifanya. Unaona, sisi tumetaja masala ya maut. Kuna viongozi walikuja kwenye daula la Uthmania hawakuamini kwamba wataondoka, watakufa kwa sababu ya ile sulta, kwa sababu ile kiti, power. Mmoja katika makhalifa wa daula Uthmania aitwa Muhammad al-Thalith. Muhammad al-Thalith alikuwa ni mtoto wa moja katika makhalifa wa daula Uthmania vile vile aitwa Salim Athani. Daula Uthmania ile kwenye arena inaitwa Ottoman Empire. Daula imeishi miaka mingi, daula Uthmania. Huyu Salim Athani kwenye tarikhi anaitwa As-Salim al-Makhmur, sababu alikuwa mtu wa kunywa khamr, lakini ndio ilikuwa kiongozi. Akamrithisha mtoto wake Muhammad Athani akawa khalifa. Muhammad Athani ile siku amekaa kwenye kiti cha uongozi, amekuwa khalifa, aliwaua ndugu zake 19. Ndugu zake walikuwa 20 wao. Aliwaua ndugu ile siku amekaa kwenye kiti, alitoa qarar awaue ndugu zake 10 na akawaua ndugu zake 19 ili abakie peke yake kwenye kiti, ili ndugu zake wasiwe threat kwake.
Ndugu zake wasipange njama kumuondoa, akabaki Muhammad Athalith. Alikufa. Yeye alifikiri akibaki kwenye sulta hataondoka, lakini wakati wake ulipofika Muhammad Athalith akaondoka kwenye uongozi. Ndugu zangu, tarikh ina mambo mengi, mengine ukisimuliwa hata huwezi kuamini, lakini hili jambo limetokea kwenye daula ya Uthmania. Muhammad Athalith aliwaua ndugu zake 19 kwa sababu aliamini kwamba ataishi kwenye kiti miaka mingi na ataishi milele. Huyo anaambiwa fa innaka mayit, wewe utakufa. Muhammad Athalith akaondoka na hisabu inamsubiri. Jambo la sita, mu'min hapa duniani anatakiwa aishi duniani ikiwa yeye hajaghafilika na akhira, akijua kwamba kuna akhira na anaiona ile akhira mbele ya macho yake. Ile akhira anaiona kila wakati kwamba kuna akhira. Na jambo moja la kutufanya sisi tukumbuke akhira ni mtu kutembelea makaburi. Mtu, hii ni sunna, mtu akae muda hata kama hakwenda kuzika mtu, lakini aende atembelee tu makaburi, atapata mawaidha makubwa sana, kwa sababu kule akifika makaburini kule atakuta kaburi ambayo inafanana na kimo chake, inafanana na urefu wake, ndio atajua kama alivyolala ndugu yangu pia mimi nitalala. Na kuna kaburi inapata hivi kule makaburini, kuonyesha kwamba ni mtoto mdogo ameaga dunia. Kila size ile makaburini ya mtu atapata mawaidha. Na katika wanavyoni wema as-salafu salih, kuna mtu alichimba kaburi yake yeye mwenyewe na akaweka mahali atakapokulala, ikawa yeye kila siku anakuja anaingia pale kaburini hai, analala pale kwenye lahd pale mtu anapolazwa, ili apate mawaidha, ili ajue namna ya kuenda hapa duniani, mguu wake ataweka wapi, mkono wake utashika nini. Akiwashaiona akhira iko. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Isra aya 18 na aya 19, man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Yule anayetaka ajila, hapa anamaanisha dunia, yule anayetaka dunia, ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, ile dunia ataletewa haraka haraka. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, alafu ataingia jahannam. Waman arada al-akhirah, yule anayeona akhira, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia kazi dunia akhira, wa huwa mu'min, na yeye anaamini thawabu zilizotajwa. Tafsiri nyingine, na yeye ni Muislam, wa huwa muslim, faulaika kana sa'yuhum mashkura, amali zao hao ndio zitakazokukubaliwa. Mtu ambaye akhira, lakini wakati huo huo anaifanyia kazi ile akhira yake, hao ndio amali zao zitakubaliwa. Jambo la saba na la mwisho kuhusu dunia, sisi tunatakiwa tuishi duniani tukiyafanyia kazi mambo matano. Tunaishi duniani lakini tunafanyia kazi vitu vitano. Mtume amevitaja kwenye hadithi ilipokewa na Al-Hakim na Al-Baihaqi akisema kwamba ightanim khamsan qabla khams, shika mambo matano kabla ya matano, na matano yameshikana. Jambo la kwanza, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla hujazeeka. Wallahi alhamdu, darsa wengi ni vijana hapa. Mabruk alaikum, mabruk alaikum nyinyi vijana, kwamba sisi alhamdulillah tuko hapa, ujana wetu tunautumia vizuri. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha hapa atukutanishe chini ya arshi yake yaumul qiyama, kwa sababu sisi wengi ni vijana na tuko kwenye ile kundi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahaba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi walillahi alhamd. Hilo jambo la kwanza, ujana wetu. Kitu cha pili, wasihataka qabla maradhik, na afya kabla mtu hajagonjeka, kabla hajakuwa mgonjwa. Mtu ana afya ndio wakati wa kufunga yamul bidh, ana afya ndio wakati wa kufunga Jumatatu na Alhamis, ana afya ndio aweza kwenda umra, aweza kwenda haji, ana afya ndio aweza kufanya mambo. Kuna wakati mtu atazeeka hataweza kuinuka qiyamul layl, afya itaondoka, hata kuwa na sukari, ana pressure, hataweza kufunga. Kipindi hiki mtu ana afya ndio yeye anatakiwa sasa afanye amali. Jambo la tatu, wa ghinaka qabla faqrik, na wakati una uwezo kabla huna uwezo. Ghina hapa haimaanishi utajiri, wala fakra haimaanishi umaskini.
Wa ghinaka, wakati una uwezo, kabla faqrik, kabla hujakuwa na uwezo. Una uwezo, toa sasa. Jambo la nne, wa faraghaka kabla shughlik, na wakati mtu ana nafasi kabla hajakuwa mashughuli akawa hawezi tena kufanya na jambo. Na jambo la mwisho, wa hayataka kabla mautik, na uhai wako sasa duniani kabla mtu hajaondoka kwenda akhira. Haya ndio mambo saba sisi tunatakiwa tujue namna ya kuishi hapa duniani. Ijumaa itakayokufuata ni masala, tutakuwa tumemaliza dunia, stage ya kwanza akhira, ya kwenda akhira. Tumemaliza dunia, stage yetu ya pili sasa ni almaut. Mauti yana mazungumzo ya kutisha, lakini inabidi tukumbushane masala ya mauti, sababu tushakuwa dunia, tutaondoka hapa duniani, lazima tujitayarishe na mauti. Hiyo ndio itakuwa mazungumzo yetu ya wiki inayofuata insha Allah taala. Kawaida sisi hapa tangu zamani, mimi nilipoanza darasa hii, akija mwanachuoni mimi humpa nafasi kuzungumza. Allah arhamu Sheikh Musallam alipokuwa yuko, wale wanaokumbuka alikuwa akizungumza. Ametoka safari akija alikuwa akimpata nafasi kuzungumza. Akija mtu kwenye jamii ana cheo, ana makana, amefanya amali ya khair, tulikimpa nafasi si kuzungumza. Akija mtu kutoka safari ya mbali, tunampa nafasi mtu ambaye kwamba anakuwa na sisi anatufuatilia. Na hiyo imekuwa ni utaratibu wangu mimi kufanya hivyo. Kuna bwana alikuja hapa anafanya kwenye Ministry of Education. Alikuja hapa kawa anahudhuria darasa, hivi yuko Mombasa ameretire. Akija hapa alikuwa nikimpa nafasi, amezungumza mara mbili hapa ili atupatie nasaha. Sisi leo tumetembelewa na ndugu yetu. Ndugu yetu huyu mwenzetu anaitwa Muhammad Abdullah, lakini anaishi Uingereza, anaishi UK. Anatufuatilia darsa akiwa kule, na hii darsa ana network yake yeye kule anaituma. Huyu bwana ingeweza kusafiri akaenda zake Mombasa, angekuwa na mashughuli yake, lakini kwa sababu ya mapenzi yake kwenu nyinyi ameamua abaki ahudhurie hii darsa live. Mimi nimekutana naye kabla ya darsa na yuko hapa Alakh Muhammad Abdullah ndio huyo hapa. Mwenzetu kwa sababu anavyotupenda akafadhilisha aghairisha safari yake ili abaki na sisi hapa, ndio baadaye Jumaa safari atafanya siku nyingine. Jazakumullah khairan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.